Napenda kuwasalimia salamu ya mwaka mpya. Happy New Year. Napenda pia niwakaribisheni tena katika msururu wa mafundisho ambayo nimekuwa nikiendelea nayo. Mwaka jana wa 2023 nimekuwa nikifundisha juu ya makosa ambayo yanaweza kufanya ndoa kuvunjika. Nikaeleza kwamba kuna makosa 104 ya waume na wake, ya mwanaume akiwa ni 60 na mwanamke 48. Nikafundisha kama ya mwanaume 15, mwanamke 18. Baadaye nikaweza kuleta mafundisho mengine kupitia kwa nyimbo ambazo zilitungwa na watu wa karne za zamani kama karne ya 16, 17, 18. Na sasa leo nataka niweze kuzungumzia juu ya wimbo ambao ningeomba uwe ni tumaini letu mwaka huu wa 2024. Lakini pia ningependa kueleza kwamba pia nimeweza kufundisha juu ya amri 10 za Mungu, amri za Mungu na amri za familia, na nikafundisha amri ya kwanza, amri ya pili na amri ya tatu, ambayo ni amri ya kwanza, ya pili na ya tatu ya Mungu, na ya kwanza na ya pili ya familia. Sasa imesalia ya 4 mpaka 10. Lakini pia kabla sijaenda kwa amri ya 4, nimeamua nilete mambo mengine hapa katikati kabla sijafikia kuelezea juu ya amri. Sasa leo hii nataka nizungumzie juu ya wimbo ambao ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa William Williams, wimbo ambao ningeomba uweze kuwa ni tumaini letu la mwaka huu wa 2024, tena uwe ni wimbo wa kututia moyo na kujua kwa hakika ya kwamba Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Hebu niseme ya kwamba wimbo huo ni ule ambao unasema uniongoze Yehova, na kwa Kiingereza unasema guide me O thy great Jehovah. Guide me O thy great Jehovah. Wimbo huo ulitungwa na William Williams na aliutunga baada ya kusoma maneno fulani kwa Biblia ambayo tutayapitia na ambayo yalimsaidia kujua ya kwamba yule Mungu aliyeongoza Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, kadhalika ataongoza watu wake katika dunia hii. Kumbuka, wana wa Israeli walitolewa utumwani Misri kuelekezwa Kanaani kama vile Mungu alimwagiza Musa, na walikutana na matatizo mengi njiani. Na William akaangalia akaona hata katika dunia tunayoishi kuna matatizo mengi ambayo tunakutana nayo, na akaona ya kwamba kama vile Mungu alisaidia wana wa Israeli kutokana na matatizo waliyopata jangwani, vivyo hivyo ndivyo ataongoza watu wake katika dunia hii ambao watakutana na matatizo. Hebu niwaambie kwamba huyu William alizaliwa mwaka wa 1717 na akafa mwaka wa 1791. Huyu jamaa William alizaliwa na mzazi ama alizaliwa na wazazi wawili. Baba alikuwa anaitwa John na mama yake alikuwa anaitwa Dorothy Williams. Basi kulingana na historia ya huyu William inaonyesha ya kwamba alikuwa amejiunga na kanisa la Independent, lakini baadaye akajiunga na kanisa la Calvinist. Baadaye pia inasemekana kwamba siku moja alipokuwa anatembea akapata mtu ambaye alikuwa anaitwa Howell Harris, na aliposikiliza yale mahubiri yake yakamfanya kuokoka, yakaangua moyo wake, akajitenga na lile kanisa la Independent, akajitenga na kanisa la Independent. Lakini pia inasemekana kwamba kutokana na mafundisho yake mwaka wa 1744 akasutumiwa na kanisa la lile la Church of England ambalo kama Kenya tunaliita Anglican. Ndilo lilibadilishwa tena kuitwa Anglican. Hilo Church of England likamsutumu sana, lakini Baada ya kustumiwa sana, akajitenga na kanisa hilo, akajiunga na kanisa la Wamethodisti. Na ndio tunaambiwa ya kwamba katika ule mwaka wa 1745 akaanza kutunga nyimbo kwa lugha yake ya nchi yake ya Wales, na akatunga kwa lugha hiyo ya watu wa Wales. Lakini basi tunaona ya kwamba baada ya kutunga zile nyimbo, tunaona ya kwamba mwandishi mashuhuri wa kanisa la Kimethodist ambaye alikuwa ni mwandishi mashuhuri wa United Methodist Hymns, au ambaye alikuwa anatengeneza nyimbo za Kimethodist, anasema ya kwamba kwanza nataka niwaambie ya kwamba alikuwa anaitwa Dr. Carton Young. Anasema ya kwamba William alijulikana sana kama mtengezaji au mtungaji wa nyimbo, mtunzi wa nyimbo ambazo ziliimbwa na wa Methodist wa Wales, ama alitunga nyimbo za Wales Methodism. Alitunga nyimbo zilizoimbwa na wa Methodist wa Wales, lakini akatunga kwa lugha hiyo ya Wales. Nakumbuka ya kwamba lakini kutokana na matatizo ambayo alipata, yeye aliona ya kwamba hawezi kuwa kasisi, lakini akaamua kuwa daktari. Akaamua kuwa daktari. Lakini tunaona ya kwamba baada ya kujifunza mambo fulani katika Biblia, baada ya kujifunza mambo fulani katika Biblia, akafikiria kutengeneza wimbo. Nirudie tena. Baada ya kusoma maneno fulani katika Biblia ambayo nataka niwaambieni, akatunga wimbo. Ni maneno gani haya alisoma? Nataka niwaambie ya kwamba kuna mambo matano alijifunza katika kitabu cha Kutoka na katika kitabu cha Yoshua. La kwanza, akaangalia akaona vile Waisraeli walivyotokea Misri kuelekea Kanaani, namna walivyokutana na matatizo njiani, na akaona vile Mungu alishughulikia matatizo yao. Nakumbuka wana wa Israeli walitokea Misri watu 600,000, wanaume bila kuhesabu watoto ama wanawake. Wanaume 600,000 ndio walitoka Misri kuelekea Kanaani wakiongozwa na Musa. Sasa sikia, walipokuwa wanaenda kufika jangwani, kukawa kuna matatizo, kuna giza, hawana tosi ya kujimulikia, hawana taa, wakasumbuka. Lakini Mungu kwa sababu aliwapenda, kama vile Mungu ambavyo yuko tayari leo kuonyesha pendo lake kwako ikiwa utamtegemea na ikiwa utamwamini, Mungu akawaletea nguzo ya moto usiku na mchana, akawaletea nguzo ya wingu kuwafunika ili wasiumizwe na jua. Maneno yanapatikana wapi? Ni Kutoka sura ya 13 fungu la 21. Hatutayasoma yote. Kutoka 13 fungu la 21, akawafunikia mchana na wingu, na usiku akaleta mwanga kama nguzo ya mwangaza wa kuwamulikia popote wakienda, na mchana ni kuwafunikia na wingu. Ona vile Mungu aliwapenda. Maneno hayo William akayafikiria, akaona hata sisi tunapokuwa katika dunia hii, haswa mwaka huu wa 2024, Mungu yuko tayari kutufunikia na wingu la utukufu wake, ndiyo tusiangaziwe na jua la matatizo, na atakuwa tayari pia kutuongoza na moto, ama atakuwa tayari kutumulikia, atamulika njia zetu ndio tusikwaswe. Mwaka gani? Mwaka wa 2024. Ndio akaangalia tena akaona ya kwamba walipokuwa jangwani walisumbuka na kiu, walipata kiu, wakapata njaa. Angalia vile Mungu anashughulikia watu wake wanapomtegemea. Akafanya nini baada ya wao kupata kiu? Ukiangalia katika Kutoka sura ya 17 fungu la 6. Hebu nisome hata fungu hilo tu kwa sababu ni la muhimu sana, maana maji ni ya muhimu sana, yanaondoa kiu, maji. Na kuna maji ya kawaida ya kuondoa kiu ya kawaida, na kuna maji ya uzima ya kutuondolea kiu ya kiroho. Kutoka 17 mfungu la 6 inasema, Tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Musa ameagizwa kupiga lile jiwe. Nirudie tena mistari kidogo. Nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Siku moja Yesu aliongea akasema kwamba mimi ndimi maji ya uzima. Ndio alimwambia mwanamke Msamaria. Na Paulo naye akiongea pia akasema ya kwamba ule mwamba ambao ulitoa maji ulikuwa ni Kristo, ambaye tukimtegemea atatuondolea kiu. Tukimtegemea yeye atatoa maji ya uzima, yatufanye kuburudika, yatuondolee kiu ya kiroho. Ndio. Tumepata mambo mangapi sasa? Mambo mawili. Aliwaongoza usiku na moto, mchana akawaongoza na nini? Na wingu. Sasa wamepata kiu, amewapa maji. Mwaka wa 2024 Bwana anaenda kukupa maji, hutapata kiu ikiwa utamtegemea, ikiwa utamwamini. Na kama utapata kiu, labda kama utaondoa mawazo yako kwake, labda kama utaacha kumtegemea ndio utapata kiu. Lakini mandamu utegemeapo, utaondolewa kiu ya mambo ya kiroho, utaondolewa kiu hata ya kimwili pia. Lipi la tatu? Akaona ya kwamba aliwapa mkate. Hiyo ni katika Kutoka 16 fungu 31 mpaka 35. Ndio. Walipotamani chakula wakawa na njaa, akawaletea nini? Akawaletea mkate kutoka mbinguni ambao ulikuwa unaitwa mana. Na Yesu akasema ya kwamba mimi ndio mkate huo wa uzima. Ule baba zenu alikula jangwani, mimi ndio mkate zaidi wa uzima, mkate utokao juu. Yesu ndio mkate utokao juu. Mwaka wa 2024 Yesu anataka umwangalie, maana yeye ni mkate utokao mbinguni, atakushibisha wewe, baba, mama, watoto. Atawalisha na mkate wa mbinguni mkimtegemea yeye. Ndio. Alafu tena lipi lingine William alisoma katika maandiko ya kwamba walipotamani nyama wakamwambia Musa, wewe ulituondoa Misri, huku jangwani tutaabika, kule Misri tulikuwa tunapata nyama nyingi. Mungu akanyesha mvua ya kware, akanyesha mvua ya kware, wakawa ni wengi sana. Mtu akiamka asubuhi kware wanasunguka nyumba, hata wanaingia kwa nyumba, wakakamata zile kware wakala nyama, lakini kwa tamaa, mpaka sikatoka na mapua, sikatoka na mapua. Jambo hili likafanya Mungu akasirika, akawaangamiza kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Alafu lipi lingine? La tano, aliwavukisha mto Yordani. Hiyo ni Yoshua 3 mstari wa 16 mpaka 17 mpaka 17. Nimekwisha kuambia kwamba akawapa nyama ya kware Kutoka 16 fungu 31 mpaka 35. Chochote utakachohitaji mwaka wa 2024, Mungu anaenda kukupatia. Mungu atakupa kama vile alivyowapa wana wa Israeli nyama, akawapa mkate, akawapa maji, akawafunikia mchana wa kuangaziwa na jua, na usiku akawamulikia na moto. Mungu anaenda kukutengenezea hayo mwaka wa 2024. Basi wakavuka mto Yordani. Na ni Mungu alitengeneza njia sawa vile alivyotengeneza njia katika bahari ya Shamu. Sasa baada ya William kufikiria maneno hayo, akaona ni afadhali atunge wimbo, hasa katika wimbo huo akionyesha ya kwamba tunahitaji kuomba Mungu atuongoze. Ndio, wimbo huu uko katika Kiingereza, lakini nataka niwaambie kwamba yeye alipotunga kwa ile lugha yake ya Kiwales, inasemekana ya kwamba kuna mtu ambaye alikuja akatengeneza kwa lugha ya Kiingereza. Alikuwa ametunga mafungu 6, lakini mwenye kutafsiri kwa Kiingereza aliandika mafungu 3, ambaye alikuwa anaitwa Peter William. Inafikiriwa kwamba alikuwa ni pengine mtoto wake, ndio, lakini Peter William aliweza kutengeneza wimbo huo kwa lugha ya Kiingereza. Badala ya kutafsiri mafungu 6, akatafsiri Mafungu matatu. Na wimbo huo hebu niusome kwa lugha ya Kiswahili, sitauimba, lakini nataka niwaambie ya kwamba kuna wimbo ulitafsiriwa kwa Kikuyu, ama kuna mtu aliyetengeneza wimbo kwa lugha ya Kikuyu aliandika sawasawa vile Kiingereza kinasema. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhondare, nilinde kwa mkono, unitunze, unilinde, unionyeshe njia. Na kisima za uzima, maji ya utabibu, fungua kwa moyo wangu, ninywe na kuponyeka, uninyweshe, unilishe, hata nimetosheka. Wakati wa kuvuka ule mto Yordani, hofu yangu ufariji, nione uso wako, nyimbo shangwe, nyimbo shangwe, nitaimba daima. Akatunga wimbo huo. Hebu nijaribu kuimba hata angalau kifungu kimoja. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono, unitunze, unilinde, unionyeshe njia, unionyeshe njia. Wimbo huo nilipokuwa nikiuangalia na kulinganisha na Kiingereza, nimeona katika fungu la 3 yeye hakutaja Kanani. Maana mwenye kutunga wimbo William Williams alitunga wimbo akionyesha ya kwamba anaomba Mungu aweze kumpeleka Kanani. Wewe na mimi ambao tu Wakristo waaminio, tuna tarajio ama tumaini letu ni la kwenda Kanani ya mbinguni. Sasa hebu niimbe vile ulivyo andikwa kwa Kikuyu, ambao unasema ndongoria rĩu Jehova ndi mugendi gũkũ thĩ. Ni vile vile tu nilivyosoma ya kwamba uniongoze Jehova, mimi ni msafiri hapa chini, mimi ni msafiri duniani, uniongoze. Nataka niuimbe kwa lugha hii ya Kikikuyu, maana nimekwisha kuwasomea mafungu hayo. Ndongoria rĩu Jehova, ndĩ mũgendi gũkũ thĩ, ndirĩ hinya we wĩnaguo, nyita na guoko gwaku. We mũgate wa matu-inĩ, hũnia ngoro yakwa, hũnia ngoro yakwa. Wimbo huo aliyetafsiri kwa lugha ya Kikikuyu aliandikwa sawasawa vile William Williams aliandika ya kwamba niongoze Jehova, unishike maana mimi sina nguvu, unishike mkono maana mimi sina nguvu, unipe mkate wa mbinguni. Ndio, wewe na mimi tunapaswa kuomba Mungu atupe mkate wa mbinguni mwaka huu wa 2024. Atupe mkate wa mbinguni, mkate ambao ndio Yesu, na atupe pia na mkate wa kimwili, atupe wa mbingu na atupe pia na wa kimwili. Na anasema ya kwamba uweze kushibisha moyo wangu. Fungu la pili. Ingorera rĩu gĩthima kĩa maĩ ma gũtheria, ndongoria na itu rĩa mwaki rũgendo rũrũ ruothe. We mũkũrĩ, we mũkũrĩ, ngoya kwa hinya wakwa, ngoya kwa hinya wakwa. Anamwambia kwamba unifungulie kisima za uzima, niweze kunywa maji, na uniongoze kwa wingu na moto katika safari yangu. Ewe mkombozi, ewe mkombozi. Anasema mwenye kutafsiri anasema unipe kisima za uzima niweze kunywa na kuburudika. Alafu anasema ya kwamba uniongoze na Moto na uniongoze na wingu. Hilo ni fungu la pili kwa Kiswahili, hahitaji mambo ya wingu, hahitaji mambo ya moto. Ya tatu ya mwisho, ndaringa rowe rorwega ningathirwo nĩ guoya ndingiandĩtĩcia Jorodani nginya Kanani wega ngagukumia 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 na nyimbo ngagukumia na nyimbo. Nilipendezwa na wimbo wa Kikikuyu kwa sababu kuna maneno hayapatikani kwa Kiswahili, ile yako kwa Kiingereza ambayo anasema ya kwamba unifikishe Kanani vizuri na mimi nitakusifu, nitakusifu. Ndio. Lakini hapa kwa Kiswahili inataja tu Yordani ila haitaji Kanani. Lakini kwa Kiingereza inataja unifikishe Kanani baada ya kunivukisha Yordani. Nimekwisha kuambia mafungu yote ambayo yalimfanya William Williams kutunga wimbo huo. Maana hapa sasa ambapo anasema univukishe Yordani ni Yoshua 3:6-17, nilikwisha kuwaeleza. Mwaka wa 2024 Mungu anaenda kutembea nasi. Sasa wewe pamoja nami tumuimbie kama Williams, tuimbe wimbo huo wa maombi. Naamini kila kanisa katika dunia, makanisa yote leo duniani yana wimbo huo, yawe ni yale ya kisamani ama yale yamekuja majuzi, yana wimbo huo. Tena hata ukienda kwa Google utandownload wimbo huo, udownload wimbo huo na utapata wimbo huo huo ukiuimba. Na hata kama hutauimba, kama umesikiza ujumbe huu, ninaomba wewe ujikabidhi mikononi mwa Mungu pamoja nami, tumwambie Mungu, tuongoze mwaka huu wa 2024, utulinde, utupe mkate wa mbingu, utunyweshe maji ya uzima, na uweze kutuvukisha mto Yordani, mto wa majaribu atuvukishe, mto wa majaribu atuvukishe, kama vile alituvukisha mwaka wa 2023 tukaingia 2024. Tumwambie aendelee kutuongoza mpaka atuvukishe mwaka wa 2025. Atuvukishe 2024 tuingie 2025. Na ni ahadi kwa Mungu ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi, na yeye atakuvukisha. Yeye aliongoza Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanani, vivyo hivyo atakuongoza wewe na mimi pia tunaposafiri katika Kanani ya mbinguni. Lakini sikitiko ni ya kwamba hawakuingia wote, walitoka 600,000 wakaingia wangapi? Wawili, Joshua na Kalebu. Musa nduguye, dada yake na wale wanaume wengine wote wakafia jangwani kwa sababu ya makosa. Tujilinde na makosa kwa sababu hayo ndio yanaweza kutufanya tusiingie Kanani ya mbinguni. Asante. Naomba ya kwamba ikiwa wewe ndio mara yako ya kwanza kuniona, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho mengi. Na ukitaka nikifunza ingie kwako mara moja, ninaomba uweze kusubscribe. Ukisubscribe, mara tu nikifundisha fundisho litaingia kwako mara moja. Asante, Mungu akulinde, akuongoze mwaka wa 2024 uweze kutembea salama ukiwa pamoja na Mungu hadi akuvukishe mwaka wa 2024 uingie mwaka wa 2025. Hilo ndilo ombi langu, na asante kwa kunisikiliza. Bado nitakuja kuendelea na mafundisho, bado sijakoma, lakini neema ya Mungu iwe nawe mwaka wa 2024. Utazame uso wake na yeye atakuwa tayari kukulinda na kukuongoza. Asante.